Yanga ana uwezekano mkubwa wa kutoboa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakutana na giant watatu ambao hawa wote wanatokea ukanda mmoja na hawa wana huruka, wana mienendo inayofanana.
Inayofanana.
Kwa hiyo ni rahisi wao kwa wao kuweza kubaniana na kuweza kumpa nafuu Young African. Wahenga alisema kwamba vita vya panzi Kabisa kabisa.
furaha ya kunguru.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kunguru anakuja anamchukua panzi kirahisi kabisa, kwa sababu mshagombana wenyewe, mshachoka.
Mmechoka.
Kwa hiyo anachagua tu nimchukue yupi hapa kati ya hao watu wawili. Ndivyo ambavyo Yanga aliyokutana nao katika kundi lake hili. Mpaka sasa ana pointi 5.
Ndio.
Alama 5 katika michezo yake aliyocheza minne, kapoteza mchezo mmoja, ametoa sare michezo miwili, ameshinda mchezo mmoja, alama mfukoni alama 5, anadaiwa goli moja. Si umenielewa vizuri hapo?
Yes.
Wakati huo upande wa FAR Rabat yeye amelevel katika idadi ya magoli, hana goli la kufunga wala hana goli la kufungwa.
Yes.
Ana faida katika hilo, lakini Young African anapata faida kubwa zaidi kwa kuwa head to head Yanga amemzidi FAR Rabat. Yanga wana faida pia nyingine, wanacheza wakiwa kama neutral ground, wanaenda pale wanacheza kama neutral ground, kwa sababu FAR Rabat wamepigwa bani ya kuingiza mashabiki katika mechi mbili, ikiwa mechi ya Yanga pia ikiwa ndani yake. Kwa hiyo Yanga anakwenda pale akiwa kama katika mandhari ya mazoezini, hapati pressure kutoka kwa mashabiki, zile fujo fujo hapati. Kwa hiyo hapa ni uongozi tu wa Yanga kuanza kucheza nje ya uwanja, namna ya kuweza kuzuia zile fitina za nje ya uwanja, na hizi nafikiri kwa sasa hivi Yanga wameshafika katika level ya hali ya juu, wana Engineer Hersi.
Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko hapa naye Steven Mapunda nakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi tunatia odi kama sio kubisha odi pale mitaa ya Twiga na Jangwani Young Africans. Masaa machache ndiyo ambayo imesalia ili kupeperusha vyema bendera ya taifa hili la Tanzania. Ikumbukwe wana nafasi kubwa kwelikweli ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa mwaka 2026. Lakini taarifa nzuri kwelikweli, ratiba ya Yanga ukitazama vizuri ni kama tembo dhidi ya sungura, yani ni kitonga kwelikweli. Young Africans wameamua kubebwa mgongoni kama si kupewa mbeleko na CAF. Hii inaleta matumaini, furaha kwa wananchi. Ukinuna uwe na sababu. Young Africans huenda ndiyo timu pekee inayotoka kwenye ardhi ya Tanzania yenye nafasi kubwa ya kutinga tu ya robo fainali, na huenda ndiyo timu ambayo itaingia peke yake robo fainali ikiwa inatoka kwenye ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Sasa kabla sija kujuza hizo small small details, yani vitaarifa vidogo vidogo, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Piga simu nambari 0715 186672 ili uweze kupata maelekezo mazuri namna ambavyo unaweza kupata bati zako kupitia namba hiyo ya 0715 186672. Mapunda Steven, uko vizuri?
Yeah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Ah, Mungu ni mwema Mungu ni mwema
kila wakati. bana, na hiyo ndo asili yake.
Haya bwana.
Bwana Steven Mapunda, mambo ni mazito kweli kweli kwa Young Africans, lakini ukiyatazama vizuri kama yana nafuu kwa Young Africans, ratiba yao inasema hivyo. Tutazame ratiba ya Yanga iliyobaki, point ambazo wako nazo Yanga, nafasi yake kwanza robo fainali tunaiona. Tuwaambie wananchi mapema kweli kweli, tunasubiri yatokee ndo tuje tuzungumze, tuanze kuwaambia.
Ah, of course Cisco, mimi nilikuwa mchambuzi wa kwanza kabisa baada ya makundi tu kupangwa, nikasema kwamba Yanga kwenye hili kundi anaweza akatoboa tena akatoboa vizuri kabisa.
Ndio.
Mtu wa kwanza kunipigia simu ulikuwa wewe.
Ndio.
Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunapitia changamoto mbalimbali. Makundi yalikuwa yamepangwa tukiwa hatupo hewani Tukapigiana simu na tukaanza kuzungumza tukiwa kwa njia ya simu.
kabisa. Ndio.
Nikakueleza kabisa kwamba kundi hili Yanga ana uwezekano mkubwa wa kutoboa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakutana na giant watatu ambao hawa wote wanatokea ukanda mmoja na hawa wana huruka, Wana mienendo inayofanana, kwa hiyo ni rahisi wao kwa wao kuweza kubaniana na kuweza kumpa nafuu Young African.
Inayofanana. Very sure, very sure. Kabisa. Kabisa.
Wahenga alisema kwamba vita vya panzi Kabisa kabisa.
Furaha ya kunguru.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kunguru anakuja anamchukua panzi kirahisi kabisa, kwa sababu mshagombana wenyewe, mshachoka.
Mmechoka.
Kwa hiyo anachagua tu nimchukue yupi hapa kati ya hao watu wawili. Ndivyo ambavyo Yanga aliyokutana nao katika kundi lake hili. Mpaka sasa ana pointi 5.
Ndio.
Alama 5 katika michezo yake aliyocheza minne, kapoteza mchezo mmoja, ametoa sare michezo miwili, ameshinda mchezo mmoja, alama mfukoni alama 5, anadaiwa goli moja. Si umenielewa vizuri hapo?
Yes.
Wakati huo upande wa FAR Rabat yeye amelevel katika idadi ya magoli, hana goli la kufunga wala hana goli la kufungwa.
Yes.
Ana faida katika hilo, lakini Young African anapata faida kubwa zaidi kwa kuwa head to head Yanga amemzidi FAR Rabat. Kwa sababu alipokutana mara ya kwanza Yanga aliibuka na alama 3, FAR Rabat aliondoka patupu.
Ndio.
Wanatai kwenye alama. FAR Rabat anakuwa juu katika magoli ya kufunga na kufungwa, lakini anafeli kwenye head to head, Young African anakuwa juu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni za CAF, kama mchezo utaendelea hivi mpaka hatua ya mwisho, Yanga akiwa na faida kwenye head to head, basi Yanga anakwenda kufuzu hatua ya robo fainali hata kama watafanana point, hata kama FAR Rabat atakuwa na magoli mengi kuliko Young African. Na hiki kwa nini kinakuwa hivyo? Ndicho ambacho Yanga alikipitia msimu uliomalizika.
Yes.
Alifikisha alama 8 kama ilivyo ada, lakini MC Alger alipata faida kwa sababu mchezo wa kwanza yeye aliweza kushinda.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yeye Yanga mchezo wa pili ili aweze kwenda itakiwa apate alama 3. Kwa nani? Kwa MC Alger. Ikashindikana kupata alama 3, akapata alama 1. Alifikisha alama 8, lakini ilikuwa kwenye upande wa magoli alikuwa hana faida, lakini pia alikuwa tayari kuna mtu ambaye yupo juu yake kwa alama, alikuwa amezidi, ilikuwa inatakiwa alama 1 ili aweze kuwa juu ya mtu ambaye kuweza kufuzu. Kwa hiyo kwa msimu uliopita Yanga alikuwa na hali mbaya zaidi, kwa maana kwamba alikuwa na probability moja tu, yani kwamba kwenye ile number of event ilikuwa ni moja tu, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna number of event tatu.
Yes.
Kuna kushinda, kusuluhu ama kufungwa.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Matokeo ni matatu.
Ndio.
Lakini Young African msimu uliomalizika alikuwa na option moja tu.
Okay.
Ushindi ya pili, ushindi ya tatu, ushindi.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Lakini this time around ana probability tatu, lakini katika hizo tatu zipo mbili kwake ambazo ni kete ya ushindi kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat. Ya kwanza ushindi, ya pili sare. Na sare hiyo sare aina gani? Sare ya magoli yoyote.
Okay.
Unaelewa vizuri? Ikiwa 5-5, ikiwa 4-4, ikiwa 10-10, ikiwa 1-1, ikiwa bila bila, Young Africa anafanyaje?
Nakupata Bila Kabisa.
Anasonga mbele.
Mbele.
Lakini pia akishinda inakuwa nzuri zaidi kwa upande wake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika mazingira kama hayo Young African anabebwa zaidi na hiyo kanuni ya CAF. Na ndio maana tulianza kusema kwamba CAF imeibeba Yanga kwa mikono miwili, kwa mbeleko nzuri, kwa mgongo uliotulia. Kwa hiyo Yanga yeye mwenyewe tu hapo kuweza kuichezea hiyo fursa. Na Yanga pia kwenye eneo la kuweza kufanya maamuzi nje ya Tanzania sio mara ya kwanza.
Kabisa.
Alifanya hivyo Club Africain, alifanya hivyo kwa USM Alger, anatai kwenye magoli, goli aggregate anakuwa sawa, anakosa kombe kwa kikanuni tu. Aliweza kupata ushindi wa namna hiyo. Lakini pia aliweza kupata ushindi pia dhidi ya TP Englebert Mazembe kama unakumbuka, golikipa akiwa Metacha Mnata ile kwenye kombe la shirikisho kama unakumbuka vizuri, golini alikuwa Metacha na mpaka anamaliza mchezo Metacha alikuwa man of the match. Alipata ushindi akiwa DRC Congo. Sio, umeelewa vizuri? Msimu uliomalizika ambao alitolewa, walienda DRC Congo walipata sare ya 1-1. Lakini msimu wa nyuma yake alienda DRC Congo alipata ushindi wa goli 1-0, ndio iliweza kumpa nafasi ya kuweza kusonga mbele mpaka anaingia hatua ya fainali kombe la shirikisho.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikiangalia Young African naiona sina mashaka zaidi kwenye uwanja wa ugenini kuliko hata akiwa uwanja wa nyumbani, kwa sababu kwa mujibu wa performance yake amekuwa na performance nzuri zaidi akiwa nje ya Tanzania kuliko hata anavyokuwa ndani ya Tanzania. Lakini pia ukiangalia mizania ya hizi timu zote nne ambazo zipo kwenye group stage, ukiangalia Yanga performance yake imekuwa ni performance ya hali ya juu. Ukiangalia mchezo wa mwisho ambao FAR Rabat alipata ushindi dhidi ya JS Kabylie, ukiangalia the way walivyokuwa wamecheza, kama approaching yao itakuwa ya staili ile wakicheza dhidi ya Young African wanapotea, kwa sababu Yanga wana faida pia nyingine, wanacheza wakiwa kama neutral ground, wanaenda pale wanacheza kama neutral ground, kwa sababu FAR Rabat wamepigwa bani ya kuingiza mashabiki katika mechi mbili, ikiwa mechi ya Yanga pia ikiwa ndani yake. Kwa hiyo Yanga anakwenda pale akiwa kama Akiwa kama katika mandhari ya mazoezini, hapati pressure kutoka kwa mashabiki, zile fujo fujo hapati. Kwa hiyo hapa ni uongozi tu wa Yanga kuanza kucheza nje ya uwanja, namna ya kuweza kuzuia zile fitina za nje ya uwanja, na hizi nafikiri kwa sasa hivi Yanga wameshafika katika level ya hali ya juu. Wana Engineer Hersi ambaye huyu CAF kule anaingia kama vile anaenda jikoni, anachukua chai, anaingia bafuni, anaoga, anakwenda pale, anajua vyumba vyote vya CAF.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri Yanga wana eneo zuri zaidi la kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, na kama wakipata matokeo ya sare au kama wakishinda, basi hiyo Yanga kwenda hatua ya robo fainali ni jambo la kawaida kabisa. Ila sasa kuna kitu ambacho kwa upande wa ndugu zao itakuwa kinaleta changamoto zaidi, kwa sababu kichaka cha 5 year club ranking cha CAF inawezekana kikaja kufukikwa kabisa, kikafyekwa kabisa, kwa sababu Yanga kama atakwenda hatua ya robo fainali, Simba ataporomoka kwa kiasi kikubwa zaidi na Yanga atapanda kwa kasi kubwa zaidi.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunakupa ufafanuzi, na ndio maana tumekuambia sisi tuna zile taarifa ndogo ndogo kati ya taarifa kubwa ambazo zimejificha, huwezi kuzipata kokote zaidi yetu. Hizi ndio zinaitwa zile small small details, yani vitaarifa vidogo vidogo ambavyo lazima uvipate. Watu walikuwa wanajiuliza Young Africans anaendaje hatua inayofuata. Young Africans alishinda mchezo, alipata uzuri, anachotakiwa mchezo dhidi ya FAR Rabat apate sare au draw, asiruhusu kufungwa na kama ataruhusu kufungwa huenda afungwe goli moja Unanipata uzuri eh?
kabisa kabisa, 1-0.
Alafu mchezo wa mwisho aje umalize vizuri zaidi, ndio anapata nafasi ya kufuzu. Hiyo option Yanga ataishindwa. Ratiba jinsi ilivyo, unaweza kusema kwamba ni kama tembo dhidi ya sungura, Yanga kwenda hatua ya robo fainali. Sasa nikwambie,
Lakini pia Cisco, kabla hujaenda mbali, ambaye yuko chini kabisa ya group ana alama 2, ana michezo miwili, mkononi.
ndio miwili Pia.
Wakati huo akishinda michezo yote miwili anafikisha alama 8. Waliopo juu yake wote mwenye alama 8 ni huyu ambaye ni Al Ahly.
mmoja Al Ahly.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa ina maana yeye akishinda michezo yake yote miwili anawaharibia Yanga, anamharibia FAR Rabat. Lakini ingawa na FAR Rabat washamalizana. Kwa ina maana kwamba hata Al Ahly mwenyewe bado hajafuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa sababu anakutana na FAR Rabat ambaye FAR Rabat anautaka huo mchezo ili aweze kujihakikishia kusonga. Umeelewa vizuri? Anakutana na Kabylie ambaye Kabylie sasa mchezo wake na Al Ahly kama akipata matokeo mazuri kwa Al Ahly, ina maana kwamba kwa Yanga mchezo unakuja kuwa mgumu zaidi.
Yes.
Sio, unaelewa vizuri?
Nakupata.
Kwa hiyo ina maana kwamba wale vita vya panzi ndio vitakuja kumnufaisha Young Africa.
Jina langu naitwa Cisco. Bat Quality ni kampuni bora ya Tanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinaendelea kupatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati, misumari na usafiri unapata bure kutokea kwetu. Mimi naitwa Nicholas John, bwana Mapunda Steven amezungumza mengi na mazuri. Fundi mitambo ni Patrick, lakini nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, mwite Damiani, na mimi sina la ziada. Kwa heri.